Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amina.
Ni wakati mwingine ambapo Mungu amependezwa tukutane katika huu shirika wa Africa Repent ambao uko Mombasa Kongowea. Mungu amependezwa Bwana ili tukutane hapa tupate kusikia neno lake ambalo ameliweka katika moyo wa mtumishi, na ni vyema tuweze kufungua kwa maombi. Uhimidiwe Mungu wa baba zetu Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye mtakatifu. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya fursa hii ambayo umetujalia neema Bwana kufika mahali hapa katika huu shirika wa Africa Repent ili tupate kusikia kila ambacho Bwana ungependa kunena nasi Bwana. Naomba Mungu ukafungue mioyo yetu tupate kulipokea neno lako kama vile ambavyo umekusudia Bwana. Mungu, wale ambao Kristo hajaubika katika mioyo yao Bwana, enda ukatende jambo jipya Bwana. Enda ukamimine roho wako katika mioyo yao Bwana. Enda ukaondoe chochote ambacho kinazuia wao kupokea imani na kumwamini Yesu Kristo ambaye alisulubiwa, akafa, akazikwa na akafufuka kwa ajili ya dhambi na maovu ya wanadamu ili wanadamu wapate kuhesabiwa haki. Mungu, enda ukajitukuze Bwana. Enda ukanipe ujasiri na imani Bwana kunena neno lako mahali hapa Bwana. Enda ukatusamee dhambi na makosa mahali popote ambapo tumeenda kinyume na neno lako Bwana. Maana unasema jambo lolote lisilo haki ni dhambi Bwana. Mungu, enda ukatusamee Bwana. Enda kajitukuze kwa nafsi ya Maida, kwa nafsi ya Lydia na hata Winifrida na wapendwa wote walio Mbeya Tanzania, na kila mmoja ambaye atafikiwa na huu ujumbe, iwe ni kwa mtandao wa Facebook ama YouTube Bwana. Mungu, enda ukajitukuze kwa ile nafsi Bwana. Enda Bwana ukapeane wokovu mahali pale Bwana. Maana wewe ndiye unayeokoa nafsi Bwana. Mungu, nasema nafsi zote ni mali yako Bwana. Enda ukajitukuze, enda ukaokoe Bwana. Mungu, tunatarajia Bwana makuu Bwana. Maana unasema siku ya wokovu ni sasa Bwana. Tafadhali Bwana Yesu Kristo aliyeketi mkono wa kuume, ulisema Bwana ukiinuliwa utawavuta wote waje kwako Bwana. Naomba Bwana neema yako ikadhihirike Bwana. Enda ukatimize yale ambayo yameandikwa katika neno lako Bwana. Unasema kwamba siku za mwisho Bwana utamimina roho wako kwa wote wenye mwili Bwana, kwa wazee, kwa wamama, kwa watoto na hata watu wazima Bwana. Yesu Kristo, neno lako Bwana halitanguki Bwana. Enda ukalitimize Bwana. Enda ukapeane imani kwa Maida na kwa Lydia, Winifrida na hata yule mama alikuwa wa Sabato Bwana kule Mbeya Tanzania. Mungu, naamini unasonga mbele na yule ambaye yuko tayari kusonga mbele na wewe Bwana, na yule ambaye ameamua kuchagua njia yake ya upuuzaji Bwana, unajua jinsi ya kudili na yeye Bwana. Mungu, enda ukajitukuze kwa nafsi yote ambayo inakutafuta kwa moyo wote Bwana, na uzidi kutupa mzigo na huzuni kwa ajili ya nafsi, zidi kutupa moyo wa kuzidi kuombea nafsi Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya nafsi ya Wekesa ambayo kwa rehema na neema zako Bwana naamini umetenda kazi katika moyo wake Bwana. Enda ukazidi kutenda kazi Bwana, maana wewe hauchoki na kutenda kazi, hauchoki na kuokoa Bwana. Zidi kuokoa nafsi Bwana, zidi kuosha wanadamu kwa damu yako iliyomwagika pale Kalvari Bwana. Maana msalaba Bwana ndipo mahali dhabihu ambayo ni takatifu Bwana iliekelewa Bwana. Na kwa hiyo dhabihu naamini yote anayeamini Bwana anaokolewa Bwana, anasafishwa, anatakaswa na kuhesabiwa haki kwa tendo lako la haki Yesu Kristo ulilolifanya pale Bwana. Wewe ndiye mfalme wa wafalme ambaye utakuja kuhukumu walio hai na waliokufa. Enda ukajitukuze kwa hizi nafsi Bwana. Si mapenzi yako wanadamu wafe wakiwa wenye dhambi, bali furaha yako ni wanadamu wafikie kweli Bwana, wafikie toba, waokolewe Bwana. Enda ukaonekane Bwana. Yesu Kristo, zidi kutuombea, kwa wewe ndiye mwombezi wetu. Wewe ndiye uliyewekwa mkono wa kuume wa Mungu aliye juu sana, Mungu aliye mtakatifu, Mungu ambaye hana shirika na dhambi Bwana. Zidi kutuombea kwa wale ambao hatujaomba. Na katika jina lililo kuu na safi la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, tunaomba na hata kuamini. Amen. Karibuni sana katika mafundisho, katika sermon ambayo naamini wale ambao wamefikishwa mwisho, wale ambao wamefika mwisho, wale ambao wamechoka na maisha ya dhambi, naamini kwa Roho Mtakatifu ambaye Yuko mahali hapa Roho wa Kristo. Naamini nafsi zitaenda kukombolewa kutoka kwenye utumwa wa dhambi ambako Adamu wa kwanza alituuza. Adamu wa pili ambaye ni Kristo naye alikuja ili tupate uzima. Tutaangalia kitabu cha Matendo ya Mitume 16. Matendo ya Mitume 16, dada Ana utasoma mstari wake wa 30 na wa 31. Tuone ni jinsi gani huyu jemedari ambaye alikuwa amefika mwisho. Alikuwa amefika mwisho na maisha ya uuaji, maisha ya anasa, maisha ya dhambi kwa ujumla. Tuone jinsi gani ambavyo Mungu aliweza kukabiliana na yeye, na tuone kupitia huyu jemedari ni jinsi gani na wewe Mungu ataenda kukabiliana na wewe na akutoe kwenye utumwa wa dhambi, akuweke katika nuru, katika ufalme, kwenye uzima. Matendo ya Mitume 16:30 na 31.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 16 mstari wake wa 30, maandiko yanasema, kisha akawaleta nje akisema, Bwana zangu, nifanye nini nipate kuokoka? Wakamjibu, mwamini Bwana Yesu Kristo nawe utaokoka pamoja na watu wa nyumbani mwako.
Ya huyu ni jemedari, mtu ambaye ameenda training ya uaskari, mtu ambaye tunajua vyema kwamba maaskari ni watu ambao wako na mioyo migumu, ni watu ambao wamepitia mafunzo ambayo ni hali ya juu sana. Na ni mtu ambaye amefundishwa, tunaweza sema ukatili. Ni watu ambao wamefundishwa kwa njia ya ukatili sana. Lakini huyu tunaona huyu jemedari baada ya kutambua kwamba milango ya gereza imefunguka kupitia maombi ambayo Paulo na Sila walikuwa wanaomba, alishtuka sana. Alishtuka sana. Na tunaona kwamba kupitia mstari wa 30 anauliza Paulo na Sila kwamba bwana zangu nifanye nini nipate kuokoka? Hii inadhihirisha wazi huyu mtu alikuwa amefika mwisho na maisha ya dhambi, alikuwa amechoka. Alikuwa amechoka na yale maisha ya uaskari wa Kirumi. Alikuwa amechoka kweli. Na anataka mwanzo mpya, anataka maisha mapya ambapo anafahamu vyema maisha mapya yanapatikana kwa Kristo, si kwa mtu mwingine yeyote yule. Maisha mapya, huyu jemedari alifahamu kweli maisha mapya ambayo kweli nimechoka na maisha ya dhambi na natamani maisha mapya. Alifahamu wazi maisha mapya yanapatikana kwa Kristo peke yake. Yanapatikana kwa Kristo peke yake. Anamuuliza Paulo na Sila, bwana zangu nifanye nini nipate kuokoka? Angalia mstari wa 31, Paulo na Sila wakamjibu, mwamini Bwana Yesu Kristo nawe utaokoka, na si wewe peke yako. Paulo na Sila wanasonga mbele zaidi, wanamwambia pamoja na watu wa nyumbani mwako. Neema ya Yesu Kristo haina mipaka. Neema ya Yesu Kristo haina mipaka. Anasema wewe na familia yako, watu wa nyumbani mwako, nyote mkiamini mnaokolewa. Lakini haikuwa tu kumwamini Yesu Kristo, ilibidi pia Paulo na Sila wamwambie huyu jemedari neno, maana pasipo neno mwanadamu hawezi akapokea imani. Kwa nini? Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu, sio kwa kuombea sala ya toba na hakuna neno la Mungu. Sala ya toba haileti imani pasipo neno la Mungu. Lazima neno la Mungu liwe mahali pale. Soma mstari wa 32 tafadhali.
Wakamwambia neno la Bwana yeye pamoja na wote waliokuwako nyumbani mwake.
Huyu jemedari aliambiwa neno la Mungu. Kwa nini anaambiwa neno la Mungu? Kwa sababu imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Imani haiji kwa kuombewa sala ya toba, legelea maombi. Hapana, imani inakuja kupitia kusikia neno la Mungu. Warumi 10 mstari wa 17. Unaweza soma Warumi 10 mstari wa 17 tafadhali, na usifunge hapo.
Kitabu ni cha Warumi 10 mstari wake wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Yeah.
Imani chanzo chake ni kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia. Hii iko wazi kwamba pasipo kusikia kuhusu Yesu Kristo, kuhusu kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Kristo, hakuna imani. Itakuwa ni ubatili. Utakuwa umeamini katika ubatili. Kama hujapitia katika misingi ya Biblia, wokovu wako umejengwa katika misingi ya kiulimwengu ambayo ni ubatili. Lazima wokovu uwe umejengwa katika misingi ya kibiblia. Uwe ulipokea imani kupitia neno, kusikia neno, ama ndio upate ufunuo wa Kristo. Hauwezi ukapata ufunuo wa Kristo wakati unasikiza miziki ya kiulimwengu, wakati unasoma vitabu vya ulimwengu. Lazima imani ije kupitia neno. Na maandiko yako wazi. Maandiko yako wazi. Hauwezi ukamshuhudia Kristo ambaye yuko ndani ya moyo wako. Haiwezekani. Hauwezi ukashuhudia Kristo kwamba nimeamini. Umeamini na haujasikia injili ya Kristo, haujasikia kumhusu huyu Yesu. Halafu umeamini. Umeamini nini basi? Umeamini nini basi? Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ya, huo ndio ukweli. Huyu jemedari, turudi kwa Matendo ya Mitume 16 mstari wake 33, 32. Huyu jemedari baada ya Paulo kumwambia ukitaka kuokoka ni umwamini Yesu Kristo, haikuishia hapo na haingeishia hapo. Kwa nini? Paulo na Sila wanaujua moyo wa Mungu, wanajua moyo wa Kristo kwamba ili huyu jemedari apate imani, aamini pamoja na watu wa nyumbani mwake, lazima asikie kuhusu Yesu. Lazima usikie kuhusu Yesu. Pasipo Yesu Kristo hakuna wokovu. Ndio maana unaona kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo Biblia inazungumzia Kristo. Ndio maana Yesu Kristo anasema amekuja kutimiza. Anakuja kutimiza nini? Yale ambayo manabii walitabiri na sheria zenye Musa alikuwa ametoa kwa mkono wa Mungu. Jemedari aliambiwa neno la Mungu na maandiko yako wazi. Mstari wa 32, wakamwambia neno la Bwana yeye pamoja na wote waliokuwako nyumbani mwake. Soma 33.
Wakati ule ule yule mkuu wa gereza akawachukua, akawaosha majeraha yao, kisha akabatizwa yeye pamoja na wote waliokuwako nyumbani mwake bila kuchelewa.
Huyu mtu wakati amesikia injili ya Kristo amepata imani. Kwa nini? Alikuwa ameambiwa ukitaka kuokoka ni umwamini Kristo, na huyu jemedari alikuwa amefika mwisho. Ukiona mtu anauliza, Lydia anakuja anauliza, ndugu Griffin, nifanye nini nipate kuokoka? Halafu anakuambia muamini Bwana Yesu Kristo. Alafu anakuhubiria kuhusu Kristo na unapokea imani. Next ni ubatizo wa maji. Baada ya kuwa umepokea ubatizo wa Roho ambao unafanywa na Mungu mwenyewe.
Amen.
Huo ndio wokovu. Na kama kweli uko mahali hapo utasikia huu ujumbe na kweli umefika mwisho kama huyu jemedari, naamini utapokea imani. Utaamini kazi ya msalaba, utaamini tendo ambalo Kristo alilifanya msalabani kwa sababu yako. Hawa watu jemedari pamoja na watu wa nyumbani mwake, baada ya kusikia neno la Mungu na akapokea imani, unaona kwanza mpaka anakuwa na matendo mazuri. Maana wokovu pia unaendana pia na matunda. Unaona ako na matunda. Mstari wa 33 tunaona tunda ambalo ni tunda zuri zaidi. Anachukua Paulo na Sila, anawaosha majeraha ambao walikuwa nao, walikuwa wameumizwa. Anawaosha. Kumaanisha huyu ni mtu kweli amepokea moyo mpya. Ule moyo ambao alikuwa nao, moyo wa kijemedari umeondolewa. Sasa kuna moyo mpya, moyo ambao ni wa Kristo na roho mpya ambayo ni Roho Mtakatifu wa Kristo.
Amen.
Na baada ya haya matunda, Paulo wanabatiza pamoja na watu wa nyumbani mwake bila kuharibu wakati. Kwa nini waendelee kuharibu wakati?
Wakati wanaona huyu mtu kweli amepokea imani, ako na matunda pia. Ya, ako na utu wema. Anaona hawa bwana wameumia na sasa ni waosha haya majeraha. Ndio maana Yakobo anasema imani pasipo matendo imekufa. Sio kwamba unasema namwamini Kristo na matendo yameoza, matendo umekufa tu, haupo. Bwana akikuweka huru uko huru kabisa. Ya, na hiyo ndo mada ya ujumbe wa leo. Nifanye nini nipate kuokoka? Hiyo ndo mada ya ujumbe wa leo. Nifanye nini nipate kuokoka? Jemedari alikuwa amefika mwisho kabisa. Alikuwa amechoka na maisha ya dhambi. Kwa hivyo kama Maiga na Lydia mmechoka na haya maisha, Yesu Kristo ako hapa sasa hivi, na kazi ya Kristo ni kuokoa. Anasema siku ya wokovu ni leo, saa ni sasa hivi. Bora uwe umekubaliana neno la Mungu, sijaokoka, anataka wokovu kweli wa kibibilia. Lakini kama bado unashikilia kwamba nimeokoka, itakuwa haikufaidi. Wakati nilikutana na neno la Mungu la kweli mimi binafsi, wakati nilikutana na Wagalatia 19 na nikaona kweli naenda kanisa, lakini haya matendo yote yako kwa Wagalatia niko ndani yake, niliweka chini. Niliweka chini ule wokovu na nikaamua kumtafuta Mungu sasa kwa njia ambayo ni ya kibibilia. Twende kwa Matendo 4. Tuangalie mama Msamaria pale anazungumza na Kristo. Yohana 4:16-17. Ya Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana 4 mstari wake wa 16 na 17.
Kitabu ni cha Yohana 4 mstari wake wa 16, maandiko anasema, Yesu akamjibu, nenda ukamuite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu, sina mume. Yesu akamwambia, umesema kweli kuwa huna mume.
18.
Kwa maana umeshakuwa na wanaume watano, na mwanamume unaishi naye sasa si mume wako. Umesema ukweli.
Uliwahi jiuliza kwa nini huwa tunatubu? Hatutubu kwa sababu Mungu hajui makosa yetu. Lakini tunatubu na kuungama ili Mungu aone moyo wangu. Je, nikienda mbele zake nitaenda bado na udanganyifu ama nitaungama kwa moyo mnyofu na moyo ambao ni msafi, niungame uovu wangu wote kikamilifu, ama bado nitaendelea kuficha maovu ndani ya moyo wangu? Hatuungami kwa kuwa tu ati Mungu Kristo anajua moyo wa kila mwanadamu. Unafaa utambue hilo. Ndio sababu hauokolewi kwa kuwa unatubu, lakini lazima utubu. Hauokolewi kwa sababu umeungama umetubu, lakini mpaka mwanadamu atubu ili Mungu aone moyo wako. Je, huyu mtu anakuja na udanganyifu ama anakuja akiwa ameamua kabisa? Huyu mama Yesu anamwambia vizuri, nenda ukamwite mmeo uje naye hapa. Mstari wa 17, yule mwanamke akajibu, sina mume. Yesu akamwambia, umesema kweli kwa kuwa huna mume, kwa maana umeshakuwa na wanaume watano, na mwanaume unayeishi naye sasa si mume wako. Umesema kweli. Huyu mwanamke hakudanganya Kristo. Kwa nini hakumdanganya Kristo? Alikuwa amechoka na yale maisha ya uzinzi na uasherati ambayo alikuwa ako ndani yake. Alikuwa amechoka. Ndio maana mpaka ufike mwisho, mpaka ufike mwisho na maisha ya dhambi, mpaka ufike mwisho kama jemedari, mpaka ufike mwisho kama huyu mama Msamaria. Ya alikuwa katika uasherati, lakini hakuwa anafurahia yale maisha. Hakuwa anafurahia yale maisha. Alikuwa anang'ang'ana, je, ninawezaje nikatoka katika haya maisha? Maana ukiendelea kusonga mbele unaona akimwambia Yesu, tunajua vyema kwamba Mesia ambaye ni Kristo atakuja na atatuambia ukweli. Huyu ni mtu ambaye kweli yani ako kwa uasherati, lakini hafurahii kuwa katika huu uasherati. Hana furaha.
Ni nguvu za kutoka pale ana. Ya, na kila mwenye dhambi ana nguvu za kutoka katika dhambi. Ni injili ya Kristo ikuvute, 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 na kwa neema Mungu akuhurumie. Lakini lazima ufanye maamuzi katika moyo wako. Ya, sifurahii katika hii hali. Lakini je, umefanya maamuzi katika moyo wako kwamba namtaka Kristo? Wawili hawatembei pamoja wasipokuwa wamekubaliana. Maandiko yanasema hivyo. Hauwezi kuwa unataka kumfuata Kristo na bado unatamani ulimwengu, haiwezekani. Haiwezekani. Maandiko yanasema yeyote anayeingia shambani kulima na anatazama nyuma hafai katika ufalme wa Mungu. Hafai katika ufalme wa Mungu. Kwa nini? Hajaamua katika moyo wake, hayuko tayari kumfuata Kristo. Kwa hivyo kama kweli umeamua kufuata Kristo, ni iwe imetoka ndani ya moyo wako, si kwa mawazo na nia zako. Si kwa mawazo na nia zako. Ni iwe kweli imetoka ndani ya moyo wako. Maana kama kweli imetoka ndani ya moyo wako, itakuwa rahisi kwako kufikia toba, kufikia imani. Huyu mama alikuwa na mwanaume kwa nyumba, alikuwa katika uasherati, lakini wakati anakutana na Kristo anapata toba, anasema ukweli, hiyo ni toba, sina mume. Ya, Yesu anamwambia kweli, umesema ukweli, hauna mume. Uko na mwanaume unakaa naye, lakini hauna mume, sio mume wako. Ni mtu tu mnafanya uasherati na uzinzi. Hapo kitu cha kwanza Yesu aliona moyo wa mwanamke kweli ni mtu ambaye hana haja na haya maisha kweli. Ako kwa uasherati lakini afurahii haya maisha. Afurahii. Afurahii yale maisha ya uasherati. Unaweza soma hiyo Yohana 4:25 na 26.
Yule mwanamke akamwambia, ninafahamu kwamba Masia aitwaye Kristo anakuja. Yeye akija atatueleza mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayezungumza nawe ndiye.
Ya, huyu mwanamke alikuwa kwa uasherati. Alikuwa kwa uasherati. Alikuwa na msururu wa wanaume kama watano. Lakini hilo wakati alikutana na Kristo alikumzuia kupokea imani. Halikumzuia kupokea imani. Swali ni je, uko kwa uasherati lakini unafurahia kukaa kwa uasherati ama umechoka na hayo maisha? Hiyo ndio swali unafaa ujiulize. Huyu mwanamke anamwambia Yesu, ninafahamu kwamba Masia aitwaye Kristo anakuja. Huyu mwanamke alikuwa anajua vyema Yesu atakuja. Alafu anamwambia Yesu vizuri, yeye akija atatueleza mambo yote. Ya, atatueleza mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayezungumza nawe ndiye. Mimi ninayezungumza nawe ndiye huyo Mesia, ndiye huyo Kristo. Huyu mwanamke aliamini hayo. Aliamini hayo. Hakuendelea katika kusuasua. Hakuendelea katika kusuasua. Na haufai uendelee katika kusuasua. Unafaa tu uamini kwamba Yesu Kristo wa Nazareti ndiye dhabihu ambayo ilitolewa kwa ajili ya upatanisho, kwa ajili ya dhambi na maovu ya ulimwengu. Ndiye aliyesulubiwa kwa sababu ya dhambi zangu na akafufuliwa tena ili nihesabiwe haki. Hiyo tu ndio unastahili uamini, na huo ndio wokovu. Yesu anamwambia, mimi ninayezungumza nawe ndiye Kristo. Ukiangalia mstari wa 28 unaweza soma 28 na 29,
Kitabu ni cha Yohana 4 mstari wake wa 28. Yule mwanamke akaacha mtungi wake, akarudi mjini akawaambia watu, njooni mkamuone mtu aliyeniambia kila kitu nilichotenda. Je, yawezekana huyu ndiye Kristo?
30.
Basi wakamiminika watu kutoka mjini wakamwendea Yesu.
Yeah, Mwanamke baada ya kuamini kwamba, baada ya kumwamini Kristo, anaenda akifanya uinjilisti, anaenda kutangaza mtaani kwenye anaishi. Hata haendi na mtungi. Yaani ile furaha amesikia, anaona hata siwezi nikabeba huu mtungi unaniharibia wakati. Huu mtungi hata unamchokesha, anauacha pale pamoja na Kristo. Anaenda kutangaza yale makuu na makubwa ambayo Yesu Kristo amemfanyia. Hivyo ndo hata wewe ukipokea wokovu hauwezi ukazuia, huwezi ukaficha. Lazima utalipuka tu. Lazima utalipuka. Hata wenye hawajakuwa wakishiriki neno na wewe, utakuwa unatamani kuambia nimeokolewa, nimekutana na Kristo. Yeye anawaambia njooni mkamwone mtu ambaye ameniambia kila kitu. Na watu wengi kweli walimiminika kumwendea Yesu Kristo. Tuangalie mstari wa 39 hadi 42. Hiyo hiyo Yohana 4:39 hadi 42.
Wasamaria wengi katika mji ule wakamwamini Yesu kwa sababu ya ushuhuda wa yule mwanamke alipowaambia kwamba ameniambia kila kitu nilichotenda. Hivyo wale Wasamaria walipomjia wakamsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili. Kwa sababu ya neno lake watu wengi wakaamini. Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, bali kwa kuwa tumemsikia sisi wenyewe. Tumejua hakika kweli ya kwamba huyu ndiye Kristo, Mwokozi wa ulimwengu.
Haleluya.
Amen.
Hii ndio Injili. Huyu Wasamaria wengi kwa ushuhuda wa yule mama, kwa ushuhuda wa yule mwanamke waliamini. Yeah. Kuna mama ambaye alikuwa msabato kule Mbeya, Tanzania. Alionyesha ushuhuda wangu, na kupitia huo ushuhuda akatambua kweli ako katika imani ya uongo, na akavunjika, akalia sana. Hii inadhihirisha wazi, unaweza hata ukasikia ushuhuda wa mtu ambaye ameokolewa, na kupitia huo ushuhuda Mungu akakufungua ukaokolewa, ama kama hata hautaokolewa kupitia huo ushuhuda akakufungua macho yako ukatambua kweli haujawahi okolewa. Haujawahi okolewa. Lakini kwa huu ushuhuda huyu mwanamke, Wasamaria wengi wanaamini. Wanaamini. Wanamwamini kweli huyu ndiye Mesia, huyu ndiye Kristo, mpakwa mafuta wa Mungu. Wasamaria wengi katika mji ule wakamwamini Yesu kwa sababu ya ushuhuda wa yule mwanamke alipowaambia kwamba ameniambia kila kitu. Kwa ushuhuda wanaamini. Ukiangalia mstari wa 40 na 41, hivyo wale Wasamaria walipomjia wakamsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili. Kwa sababu ya neno lake watu wengi wakaamini. Kwa sababu ya neno, kwa sababu ya neno. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya neno, kwa sababu ya neno lake. Leo na nani? La Kristo. Kwa sababu ya neno la Kristo watu wengi wakaamini. Watu wengi wakaamini. Sasa unafaa uingie kwa hizi viatu za watu wengi na wewe uko peke yako sasa. Alafu sasa uangalie ni nini kinakuzuia kufikia imani. Ni nini kinakuzuia kufikia toba, kufikia imani? Ni nini kinakuzuia kumwamini huyu Yesu ambaye hao Wasamaria walimwamini? Watu wengi walimwamini Kristo. Kwa hivyo inastahili hata wewe ufunguliwe. Imani huja kwa kusikia, na umekuwa ukisikia na unasikia hata saa hii unasikia. Kwa hivyo unastahili upokee imani. Ni uweke moyo wako wazi mbele za Mungu. Weka moyo wako wazi mbele za Kristo. Warumi 10 mstari wa 17.
Wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Hivyo ndo maandiko yanasema na yanafunga chapter. Hivyo ndo maandiko yanasema na yanafunga chapter. Kwa hivyo mtu yote ambaye anakusomea Warumi 10:9 na 10 na anakuambia uamini, ukiri tu kwa kinywa chako na uamini, muulize nitaamini vipi wakati sijamsikia kuhusu huyu Kristo? Nitaamini vipi wakati sijasikia injili ya huyu Kristo? Nitaamini vipi? Mpaka usikie injili ya Kristo ndio uamini. Imani chanzo chake ni kusikia, sio tu kukiri. Hauwezi ukakiri kitu ambacho hakijafanyika katika moyo. Lazima uone dhambi zako, upate huzuni ya kimungu, upate toba, upate imani kupitia neno. Zote ziwe ni kwa misingi ya neno. Hatutakutana leo na niko kwa crusade na niseme mwenye anataka kuokolewa inue mkono na nikuombee niombe sala ya toba, alafu nikwambie umeamini. Umeamini katika ubatili, my friend. Hapo hakuna wokovu. Huo ni wokovu wa dini ambao unapeleka nafsi jehanamu. Wokovu wa uongo ambao umejaa katika makanisa. Umejaa katika makanisa. Kanisa zimejaa wapiga Kristo ambao wanajiita Wakristo, lakini kiasili ni wapiga Kristo. Hiyo ni sermon ambayo imepita hapa juzi, si kuwa lakini nimeifuatilia, nimeisikiliza sana. Na nimeona kweli watu wengi wako makanisani lakini wapiga Kristo. Kwa nini? Wako kwa uzinzi tu, kwa wanatoka makanisani hapo hapo nje unaona tu wameanza kushikana shikana vijana na wasichana. Na wametoka tu kanisani. Unashangaa kwani walikuwa wanahubiriwa nini? Kujiita Mkristo na hauna hofu ya Mungu. Hauna hofu ya Mungu. Si hofu kwamba unaogopa Mungu, hapana. Ni hofu ya Mungu, hofu yani unaogopa dhambi kama ukoma. Yeah. Kuogopa dhambi. Kuwa na hofu ya Mungu, yani unaheshimu Mungu mpaka chochote ambacho si haki hautaki kiitanishwe na wewe. Hofu ya Mungu. Lakini ati uko kanisani, ukitoka kanisani hiyo Jumapili, wenye unasoma na wao college mnaenda kufanya uzinzi. Hapo huyo ni mpiga Kristo. Kweli huyo ni mpiga Kristo? Hapo hakuna Mkristo hapo. Ni mtu ambaye ameaminisha katika wokovu wa kidini. Penye tulipata watu wakifanya. Ya wenye wamekulia kwa makanisa. Kuna vitu nilikuwa nasikia zinaitwa kupiga class huko bara. Mnazielewa? Mara Yesu ni mwana wa Mungu, alafu unaambiwa sasa twende ubatizo. Sasa ya Yesu ni mwana wa Mungu, hata walevi wanajua Yesu ni mwana wa Mungu. Wameokoka. Ndio maana huwa anasema wokovu ni zaidi ya kukiri. Wokovu ni zaidi ya kukiri nimeokoka. Kwa nini? Hata walevi unawasikia wakisema Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi. Wakati umewakemea tu kuhusu dhambi, wanajua huo mstari unakwambia Yesu hakuja kwa wale wazuri. Unashangaa kama wanafahamu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, basi kwa nini hawajapata toba kama wanajua hilo? Ni yale mafundisho ambayo walipata. Hawakufunuliwa maandiko vile inastahili. Ndio maana unaona wako katika giza na wanabaki tu katika hiyo giza, na wasipofikia kweli watakufa tu na kuingia jehanamu. Watakufa tu na kuingia jehanamu, na itakuwa ni hasara kwa maisha yao yote, maana watateseka jehanamu milele na milele. Imani chanzo chake ni kusikia neno la Mungu. Usikie neno la Mungu upate ufunuo wa dhambi. Usikie neno la Mungu uhuzunike kwa ajili ya yale maovu, upate toba, ufikie imani. Wokovu. Wokovu ni wakati Mungu amefanya kazi ndani ya moyo wako. Wokovu si wakati umesema Yesu ni alikufa kwa sababu ya dhambi zangu hivyo. Wokovu ni wakati umetahiriwa moyo. Mungu ametoa moyo wako wa jiwe na kuweka moyo wa nyama na kuweka roho ndani yako ambaye ni roho mpya, Roho Mtakatifu wa Kristo. Ezekiel, tuangalie Ezekiel 36.
Ezekieli 36, 26 na 27.
Kitabu ni cha Ezekieli 36 mstari wake wa 26. Nitawapa moyo mpya na kuweka roho mpya ndani yenu. Nitaondoa ndani yenu moyo wenu wa jiwe na kuwapa moyo wa nyama. Nami nitaweka roho yangu ndani yenu na kuwafanya nyinyi mfuate amri zangu na kuwafanya kuwa waangalifu kuzishika sheria zangu.
Hivyo ndo maandiko yanasema. Hivyo ndo maandiko yanasema Lydia na Maithia, Winifrida na wapendwa wote walio Mbeya Tanzania na kila mmoja ambaye anasikia huu ujumbe. Wokovu. Wokovu wa kibibilia. Wokovu wa kibibilia ni kazi ambayo haifanywi na mwanadamu. Wokovu wa kibibilia ni kazi ambayo haifanywi na mwanadamu na mwanadamu hana uwezo wa kuifanya. Wokovu wa kibibilia ni kazi ambayo inafanywa na mkono wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Wokovu wa kibibilia. Ukiangalia mstari wa 26, Mungu anasema nitawapa moyo mpya. Nitawapa moyo mpya na kuweka roho mpya ndani yenu. Nitaondoa ndani yenu moyo wenu wa jiwe na kuwapa moyo wa nyama. Hiyo ni sehemu moja. Wakati unaamini kile ambacho kilifanyika pale msalabani, wakati tu unapokea ufunuo kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zangu na akafufuliwa ili nihesabiwe haki, hili ambalo limeandikwa katika Ezekieli 36, 26 na 27, ndio huo Mungu amelifanya katika moyo wako. Hilo ndio huo Mungu amelifanya. Mungu huwa wakati unapokea huo ufunuo wa Kristo kwamba nimeamini kweli chenye Yesu alifanya msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, Mungu huwa ametoa moyo wako wa jiwe na akaweka moyo wa nyama na anakupa Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa Kristo, ambaye maisha yako yote ukitembea katika haki na kweli hakuna siku atakuacha. Atakaa nawe milele na milele, atakuongoza katika maisha yako yote. Ya wokovu wa kibibilia ni wakati moyo wa jiwe unatolewa na unapewa moyo wa nyama na roho mpya anawekwa ndani yako baada ya roho chafu kuondolewa, roho ya mapepo. Ya watu wengi kabla hatujaokolewa tuko na mapepo, ni vile hatuangushi, ni vile hatujui, lakini huwa mapepo yako ndani. Hayo mapepo ndio huwa yanakuongoza hata kusikiza miziki ya kiulimwengu. Hayo mapepo ndio yanakusukuma kwa uasherati. Hayo mapepo ndio yanakusukuma kukaa maisha ya uasi dhidi ya Mungu. Kwa hivyo ni ufunguke, ni uamke katika usingizi na uone upendo mkuu ambao Mungu anazidi kuonyesha kupitia mwanaye ambaye ni Yesu Kristo. Warumi 4:25.
Kitabu ni cha Warumi 4 mstari wake wa 25, maandiko yanasema, bali kwa ajili yetu sisi pia ambao Mungu atatupa haki, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu kutoka kwa wafu.
Samahani, 25, Warumi 4:25.
Alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu, naye alifufuliwa kutoka mauti ili tuhesabiwe haki.
Hiyo ndo Injili.
Warumi 4:25.
Hiyo ndo Injili. Hiyo ndio Injili.
Amen.
Na wokovu wa kibibilia uko namna hii. Yesu Kristo alitolewa hafe. Alitolewa afe msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Yesu Kristo alitolewa ateseke, ateswe, ndevu zake zivutwe, awekelewe, avishwe taji la miiba, apigwe mijeledi. Yote yalifanyika kwa sababu ya uovu wako Maida, uovu wa Lida, uovu wangu na uovu wa kila mwanadamu chini ya mbingu. Halafu sasa baada ya kufa alifufuka ili mwanadamu apate haki. Apate haki, ahesabiwe haki mbele za Mungu. Maana pasipo damu, pasipo damu Hapana msamaha wa dhambi. Damu ilimwagika kutoka kwa Gethsemane mpaka kwa Pilato, mpaka kwa Herode, mpaka Kalvari, mpaka bado amekufa anatobolewa, damu inatafutwa ili tutakase, ituoshe, tuhesabiwe haki. Kwa hivyo tunastahili tutambue haya. Unafaa utambue haya. Alitolewa hafe, Yesu alitolewa hafe kwa ajili ya dhambi zetu, naye alifufuliwa kutoka mauti ili tuhesabiwe haki. Sasa hii sentensi unafaa uisome katika umoja kwako, yani kwako wewe mwenyewe. Alitolewa hafe kwa ajili ya dhambi zangu na alifufuliwa kutoka mauti ili nihesabiwe haki. Na Mungu akupe imani. Mungu akupe imani. Tuangalie Tito 1:15. Kitabu ni cha Tito.
Tito 1 mstari wake wa 15, kwa wale walio safi kila kitu ni safi kwao, lakini kwa wale waliopotoka na wasioamini hakuna chochote kilicho safi. Kwa kweli nia zao na dhamiri zao zimepotoka.
Hivyo ndo maandiko yanasema. Maandiko yananiambia na yanakuambia. Maandiko yanasema kwa wale ambao wako safi, kwa wale ambao walio safi, wale waliotakaswa kwa damu ya Yesu Kristo, wale ambao wameoshwa, wale ambao moyo mgumu umeondolewa na wakapewa moyo mpya na roho mpya ambayo ni Roho Mtakatifu wa Kristo. Kwa hao sasa, kwa hao kila kitu ni safi kwao. Kila kitu ni safi kwao. Lakini kwa wale waliopotoka na wasioamini, Maida na Lydia na Winifrida, wale ambao hawajafikia imani, wale ambao Kristo hajaumbika ndani ya moyo wao, maandiko yanasema hakuna chochote kilicho safi. Kwa nini? Yesu Kristo ndiye anafanya tuwe safi, tuwe watakatifu. Kwa hivyo kama hujasafishwa kwa damu ya Kristo, hakuna chochote kilicho safi ndani yako, hakuna chochote kilicho chema ndani yako. Wewe ni kama tambara bovu, tambara chafu mbele za Mungu. Na unafaa ujione hivi, unafaa ufike mwisho. Unafaa ufike mwisho na utambue hili. Hakuna chochote kilicho safi kwa kweli, nia zao na dhamiri zao zimepotoka. Mtu ambaye hajaamini hawazi yaliyo ya Mungu, anawaza yaliyo ya ulimwengu. Mtu ambaye Yesu hajaumbika katika moyo wake hawazi tena yaliyo ya Mungu. Kwa nini? Kristo hayumo ndani ya moyo wake, ndani ya roho yake hakuna nafasi ya Kristo. Anawaza yaliyo ya ubatili. Na hadi Kristo aumbike ndani ya moyo wake, auishwe ama afufuliwe kutoka kwa umauti, na anauishwa ama anafufuliwa kupitia Roho wa Kristo, ndo apate kuwaza yaliyo ya Mungu. Tusonge mbele. Naamini tuko pamoja. Naamini Mungu anazidi kuwanenea Lydia na Maivia na hata kila mmoja mahali hapa. Tito 2:11 hadi 14.
Tito 2 mstari wake wa 11, kwa maana neema ya Mungu ambayo inaokoa wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, ili tupate kuishi maisha ya kiasi, ya haki na ya utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, huku tukilitazamia tumaini lenye baraka na ufufuo wa utukufu wa Mungu wetu mkuu, aliye Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ndiye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe kutoka uovu wote na kujisafishia watu kuwa mali yake mwenyewe, yaani wale walio na juhudi katika kutenda mema.
Hivyo ndo maandiko yanasema. Ukiangalia mstari Wa 11 taratibu inasema, kwa maana neema ya Mungu ambayo inawaokoa wanadamu wote imefunuliwa. Wakati Yesu Kristo alisulubiwa msalabani, neema ilidhihirishwa kwa wanadamu. Yeyote ambaye anamwamini, anaamini Kristo. Yeyote ambaye atamwamini Kristo ambaye alisulubiwa, Yesu anafunuliwa kwake. Kwa nini? Yesu Kristo ndiye neema. Yesu Kristo ndiye wokovu. Kwa hivyo iko wazi, neema ambayo inawaokoa wanadamu imefunuliwa na iko wazi. Ni wanadamu tu wanasuasua, ni wanadamu tu wanapenda dhambi, lakini neema imefunuliwa. Na yeyote ambaye anakuja kwa Kristo na kuamini kile ambacho alikifanya msalabani kwa ajili ya mwanadamu, huyo mtu anafunuliwa. Kwa nini? Neema iko, Kristo ako wazi. Kristo alisulubiwa na hilo liko wazi. Kwa hivyo neema ambayo inawaokoa wanadamu wote imefunuliwa. Ni wanadamu peke yao tu hawataki kuamini kile ambacho Yesu alifanya msalabani. Na unastahili uamini, maana pasipo kuamini hakuna wokovu. Kama hauamini hakuna wokovu. Ni uamini kila ambacho unasikia. Omba Mungu akuzungumzie, uamini Lydia. Na hii neema ambayo imefunuliwa inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Yeah. Neema ya Kristo ambayo imefunuliwa, ambayo inawaokoa wanadamu wote, inatufundisha. Haitufundishi kukaa katika uasherati, uzinzi, ulevi. Haitufundishi kukaa katika matendo yasiyo ya haki. Inatufundisha kutenda haki. Ndio maana unaona watu wengi ambao ni Wakristo wa uongo, wapiga Kristo, wanasema tuko chini ya neema. Na wakati anasema wako chini ya neema, amekesha na mke wa mtu, amekesha na bwana wa mtu. Yaani kwake neema ni kama inamuongoza kutenda dhambi. Wakati neema ya Kristo inastahili iniongoze kukaa maisha masafi, maisha ya utakatifu, maisha ambayo yamejawa na hofu ya Mungu dhidi ya dhambi. Dhidi ya dhambi. Kwa hivyo hii iko wazi kwamba kama wewe na dhambi hakuna, kama kati yako na dhambi hakuna hofu, wewe ni mpiga Kristo, wewe ni Mkristo wa uongo. Na huo ndio ukweli kulingana na maandiko. Ya neema yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia ili tupate kuishi maisha ya kiasi, maisha ya self control, maisha ya kiasi na ya haki na ya utauwa, maisha ya umungu katika ulimwengu huu wa sasa. Yeah, maisha ya umungu, yani unakaa maisha ambayo ndani yako una umungu, yani kupitia Kristo una umungu ndani yako, unatambua jema na mbaya, na nastahili nitembee katika hili jema, hili niwe namtukuza Mungu katika kila tendo na kila mwenendo. Ndio maana maandiko ukisoma waraka wa kwanza wa Petro 15:16 inatuambia tutembee katika utakatifu katika njia na mienendo yetu yote. Yeah. Hii ndio injili maithia ambayo Kristo anataka usikie na nisikie. 13, huku tukilitazamia tumaini lenye baraka na ufunuo wa utukufu wa Mungu wetu mkuu aliye Mwokozi wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye wokovu, ndiye neema, ndiye baraka. Kwa hivyo wakati tunatembea katika njia ambazo hazimpendezi Mungu, hatuna tumaini katika Kristo. Hatuna tumaini. Ungekuwa na tumaini ungetembea katika maisha ambayo hayampendezi Mungu. Kwa hivyo kila mwenye dhambi ambaye anatembea katika mienendo ambayo haistahili, anastahili atambue kuna Kristo ambaye alitolewa kwa ajili ya dhambi zake na maovu yake yote, na aweke tumaini kwake. Uweke tumaini kwa Kristo. Weka tumaini kwa Kristo na uamini huyu mwana kondoo ambaye alitolewa kwa ajili ya kuzizoa na kuzichukua dhambi zangu zote ndiye atakayeniokoa, na anastahili niweke tumaini kwake, sio kwa ulimwengu. Ulimwengu mfalme wake ni shetani na utakupotosha tu. Utakupotosha.
Yesu Kristo ndiye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe kutoka uovu wote. Ili atukomboe kutoka uovu wote, sio uovu kidogo, uovu wote. Lydia, ya tafakari yote ambayo umeyafanya, lakini utambue kuna mwanaume ambaye alitolewa ili akuokoe kutoka huo uovu wote, ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu Kristo. Na uamini hivyo Lydia, usingoje usikie zaidi na zaidi. Haifai iende sana ifikishe mwaka. Unafaa uamini kile ambacho Mungu anakuzungumzia. Tangu tujuane na Wekesa hata sijui kama imeenda miezi mingapi, lakini Mungu amefanya kazi ndani ya moyo wake. Kwa nini? Alikuwa na utiifu katika neno la Mungu. Alikuwa anajitiisha kwa kile Mungu anamzungumzia. Mbona alikuwa anajitiisha? Maana alijua vyema hakuna wokovu pasipo tu kujitiisha kwa Mungu. Kile ambacho anazungumzia, nanyenyekea ili azidi kunifunulia zaidi na zaidi. Ndiye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe kutoka uovu wote na kujisafishia watu kuwa mali yake mwenyewe, yaani wale walio na juhudi katika kutenda mema. Kwa hivyo tuache upuuzaji. Tuache upuuzaji na unafiki. Na tutambue kuna Kristo ambaye alitolewa ili atukomboe kutoka uovu wote, atusafishe, anisafishe mimi ili niwe mali yake. Ili niwe mali yake. Ndio maana maandiko yanasema sisi sio mali yetu wenyewe, sisi ni mali ya Kristo. Alitukomboa kwa damu yake. Kwa hivyo unastahili uamini. Haustahili uendelee kukaa katika kutokuamini. Kutokuamini mwisho wake ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Huo ndio mwisho wa kutokuamini, wapendwa. Usiendelee katika kutokuamini, rafiki yangu. Usiendelee katika hali ya kutokuamini. Tito, hicho hicho kitabu cha Tito 3:3 hadi 7. Tito 3:3 hadi 7.
Kitabu ni cha Tito mstari wake wa 3. Tito 3 mstari wake wa 3. Maana sisi wenyewe wakati fulani tulikuwa wajinga, wasiotii, tukiwa watumwa wa tamaa mbaya na anasa za kila aina. Tuliishi katika uovu na wivu, tukichukiwa na kuchukiana sisi kwa sisi. Lakini wema na upendo wa Mungu Mwokozi wetu ulipofunuliwa, alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda, bali kwa sababu ya rehema zake. Alituokoa kwa kutuosha kwa kuzaliwa mara ya pili na kwa kufanywa wapya kwa njia ya Roho Mtakatifu,
Ambaye endelea mpaka 7.
ambaye Mungu alitumiminia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili kwamba tukiisha kuhesabiwa haki kwa neema yake tupate kuwa warithi tukiwa na tumaini la uzima wa milele.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukiangalia mstari wa 3, hayo ndiyo maisha ya mtu yeyote ambaye hajaamini Kristo. Ukiangalia mstari wa 3, hayo ndiyo maisha ya mtu yeyote ambaye ako chini ya utumwa wa dhambi, ako chini ya Ibilisi ambaye ndiye baba yake. Maana sisi wenyewe wakati fulani tulikuwa wajinga, wasiotii, tukiwa watumwa wa tamaa mbaya na anasa za kila aina, tukiishi maisha ya uovu na wivu, tukichukiwa na kuchukiana sisi kwa sisi. Hayo ndo maisha ya mtu ambaye hajaamini Kristo. Haya ndo maisha ya mwanadamu ambaye Yesu Kristo hajaumbika ndani ya moyo wake. Ukiangalia mstari wa 4, lakini wema na upendo wa Mungu Mwokozi wetu ulipofunuliwa. Lakini sasa huyu mwenye dhambi ambaye ako katika ujinga, kutokutii na tamaa mbaya, mwenye anatawaliwa na chuki. Ukija kwa mstari wa 4, wakati Kristo anafunuliwa kwake, wakati Yesu Kristo anafunuliwa kwake, aidha kupitia maono, aidha kupitia mstari wa Biblia, aidha kupitia ndoto, wakati huyu Yesu Kristo anafunuliwa kwake, wakati huyu mtu Kristo anafunuliwa kwake, anaokolewa. Huwa si kwa sababu huwa ati amefanya kitu chochote. Yesu huwa afunuliwa kwako kwa kuwa kuna jambo umefanya. Hapana. Yesu anafunuliwa kwa mwenye dhambi kwa sababu ya upendo wa Mungu kwa huyu mwenye dhambi. Si kwa kuwa ati huyu mwenye dhambi kuna kitu amefanya cha maana. Hapana. Yesu anafunuliwa kwako tu kwa sababu Mungu anakupenda na alimtoa huyu Kristo kama sadaka ya hatia, kama sadaka, kama dhabihu ya upatanisho. Si kwa kuwa kuna kitu huwa unafanya. Hapana. Mwenye dhambi hakuna kitu anafanya ili aokolewe. Na hakuna kitu Maidha ama Lydia anaweza fanya, ama Winfrida ama mtu yeyote pale nje. Hakuna kitu mwenye dhambi anaweza akafanya ili afikie kuhesabiwa haki. Hapana. Mwenye dhambi anahesabiwa haki kwa sababu ya haki ya Kristo. Yeah. Hivyo ndo iko. Hivyo ndo iko. Lakini wema na upendo wa Mungu Mwokozi wetu ulipofunuliwa halituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda, bali kwa sababu ya rehema zake. Yeah. Hakuna kitu utafanya. Na hata wale walio ndani ya Kristo hakuna kitu walifanya. Na kila mwanadamu ambaye ameokolewa wokovu wa kibibilia, hili liko wazi mbele zake na huwa anakiri kweli, si kufanya lolote, ni neema tu, ni rehema tu, nilipewa wokovu kama zawadi. Yeah, maana kwa nini? Mtu yote ambaye ana Kristo ndani yake, jambo la kwanza huwa anajua hakustahili. Hakustahili hii neema. Hakuistahili. Ni Mungu tu, ni huruma, ni Mungu tu alimuhurumia, akamrehemu akiwa mwovu, akamuosha kwa damu ya Kristo, akamhesabia haki. Anajua vyema sikustahili. Ndio maana huwa huwezi ukajivuna. Sifa na utukufu tu ni kwa Kristo. Na kila mwenye dhambi ambaye anaenda kuokolewa huwa mpaka aone jinsi alivyo muovu kabisa dhidi ya Mungu ambaye ni mtakatifu. Na baada ya kuona jinsi alivyo muovu kabisa, anashuka na kunyenyekea zaidi mbele za Mungu na kulilia Mungu rehema. Kwa hivyo si kwa sababu kuna kitu tunafanya, hapana. Tunahesabiwa haki kwa sababu ya tendo la haki la Kristo. Wagalatia 1 mstari wa 3 hadi 4.
Kitabu ni cha Wagalatia 1 mstari wa
3 hadi 4.
Wagalatia 1 mstari wake wa 3. Neema iwe nanyi na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyejitoa kwa ajili ya dhambi zetu ili apate kutuokoa katika ulimwengu huu wa sasa ulio mbaya, sawasawa na mapenzi yake yeye aliye Mungu na Baba yetu.
Hivyo ndo Injili ya Kristo inasema, Maidha na Lydia. Neema iwe nanyi na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyejitoa kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu Kristo, Lydia na Maidha, Winfrida na wapendwa wengine wote, Yesu Kristo ambaye alijitoa kwa ajili ya dhambi zako, kwa ajili ya dhambi zako na zangu, ili apate kutuokoa katika ulimwengu wa sasa ulio mbaya, Sawasawa na mapenzi yake yeye aliye Mungu na Baba yetu. Yesu alijitoa ili atuokoe kutoka ulimwengu huu ambao ni mbaya kabisa. Si kwa sababu tulikuwa wema ama kuna tendo jema ambalo tulifanya, hapana. Ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu dhidi ya mwanadamu. Ni kwa sababu ya upendo wa Mungu dhidi ya mwanadamu. Kwa nini Mungu aokoe mwanadamu? Kwa kuwa hapendezwi na kifo cha mtu yoyote ambaye anakufa katika dhambi. Na ndio maana alimtoa huyu Kristo kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Kwa hivyo haufai uendelee katika hali ya kutokuamini. Haufai uendelee kukaa katika hali ya kutokuamini. Unafaa utambue Yesu Kristo alitolewa kwa ajili ya dhambi zako apate kukuokoa kutoka katika utumwa wa dhambi. Yohana 3:16.
Kitabu ni cha Yohana 3 mstari wake wa 16. Yohana 3 mstari wake wa 16, maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Yeah. Kwa maana jinsi Mungu alimpenda Maithya, kwa maana jinsi Mungu alimpenda Lydia, kwa maana jinsi Mungu alimpenda Winifrida, hata akamtoa mwanawe wa kipekee ambaye ni Yesu Kristo, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali hawe na uzima wa milele. Kwa nini Mungu alimtoa Yesu? Kwa sababu ya Maithya. Kwa sababu hakutaka Maithya hafe akiwa mwenye dhambi. Kwa sababu hakutaka Lydia na Winifrida wafe wakiwa wenye dhambi na waingie jehanamu. Mungu hakutaka. Alitaka Lydia, alimtoa Yesu Kristo akasulubiwa akafa kwa sababu ya dhambi za wanadamu. Ili Lydia akisikia kuhusu Kristo, ili Maithya na Winifrida wakisikia kuhusu Kristo na waamini kile ambacho watasikia kuhusu Yesu, na wapate imani, wakae maisha masafi, waingie paradiso. Hiyo ndio Injili. Na huo ndio upendo wa Mungu dhidi ya mwanadamu. Na hicho ndio unastahili uamini. Soma mstari wa 17 tafadhali. Yohana 3 mstari wa 17.
Kwa maana Mungu hakumtuma mwanawe kuhukumu ulimwengu, bali kupitia kwake ulimwengu upate kuokolewa.
Ya Yesu Kristo hakutuma ulimwenguni. Yesu Kristo hakutuma ulimwenguni ambamo Lydia na Maithya na Winifrida wako na kila mmoja ili aje kutuhukumu. Hapana, alitumwa ili aje atutoe katika mikono ya Ibilisi kwenye utumwa wa dhambi, atulete kwenye ufalme ambao ni wa nuru. Na ili ufike katika ufalme wa nuru, lango ni Yesu Kristo. Lango ni Yesu Kristo. Mstari wa 18 tafadhali.
Yeyote amwaminie hahukumiwi, lakini asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Amina. Yeyote amwaminie Yesu Kristo, yeyote ambaye haamini kufa na kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo, huyo mtu huyo, maandiko yanasema amekwisha kuhukumiwa. Kwa nini amekwisha kuhukumiwa? Kwa sababu ameishi kusikia kuhusu Yesu na amekataa kumwamini. Kwa hivyo ni juhudi yako, ni juhudi yako uangalie, nitamwamini Kristo ama nitaendelea kukaa katika upuuzaji? Ni wewe uangalie, ni wewe uangalie, ni wewe uangalie. Ufalme wa mbinguni unatekwa na wale walio imara. Wale walio imara, walio na nguvu, hao ndio wanaoingia. Sio nguvu ya kubeba mizigo Kongowea, ni nguvu ya kushuka na kunyenyekea na kutii tu kile Mungu anakuzungumzia ama anakuhubiria kupitia watumishi.
Kukitii na kukifanyia kazi. Yeah. Mungu anajua hakuna kitu unaweza ukafanya ili uokolewe. Anajua. Anahitaji moyo wa kuvunjika na kubondeka na kunyenyekea na kushuka. Anasema huo ndo moyo hawezi akauruka, hawezi akaudharau. Mungu hawezi akadharau moyo ambao umeshuka na umepondeka na umenyenyekea. Hawezi akaudharau huo moyo. Uko hapa na Yesu ako hapa. Kwa hivyo unastahili uamini chenye Kristo ananena. Yesu ndiye ako na uwezo wa kusamehe dhambi, na hiyo iko wazi. Alisulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu na akafufuliwa ili tuhesabiwe haki. Kwa kufa kwa Kristo msalabani tunapata msamaha wa dhambi. Kwa hivyo usiendelee katika hali ya kutokuamini. Mathayo 8:2-3.
Mtu mmoja mwenye ukoma akaja na kupiga magoti mbele yake akasema, Bwana, kama ukitaka unaweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono wake akamgusa yule mtu akamwambia, nataka, takasika. Mara yule mtu akatakasika ukoma wake.
Yeah. Imani ni rahisi. Wewe ndio unaona kama ni kazi kubwa. Mtu mmoja mwenye ukoma akaja na kupiga magoti mbele yake akasema, Bwana, kama ukitaka unaweza kunitakasa. Yeye anamwambia Yesu, Yesu, kama ukitaka unaweza ukanitakasa. Yesu akanyosha mkono wake akamguza yule mtu akamwambia, nataka, takasika. Mara yule mtu akatakasika ukoma wake. Kwa nini anatakasika? Kwa sababu anaamini yale maneno ambayo Yesu amemwambia. Anaamini yale maneno ambayo Yesu amemwambia, nataka, takasika, na anaamini na inakuwa hivyo. Pia wewe ni uamini. Yeah. Ni uamini kwamba Yesu ndiye dhabihu ya upatanisho. Yesu ndiye alisulubiwa kwa ajili ya dhambi zako. Kitabu cha Matendo ya Mitume 3 mstari wa 16.
Matendo ya Mitume 3 mstari wake wa 16, maandiko yanasema, kwa imani katika jina la Yesu, huyu mtu mnayemuona na kumfahamu ametiwa nguvu. Ni kwa jina la Yesu na imani itokayo kwake ambayo imemponya kabisa huyu mtu, kama nyinyi wote mnavyoona.
Soma tena.
Kwa imani katika jina la Yesu, huyu mtu mnayemuona na kumfahamu ametiwa nguvu. Ni kwa jina la Yesu na imani itokayo kwake ambayo imemponya kabisa huyu mtu, kama nyinyi nyote mnavyomuona.
Ya, huyu ni mtu ambaye alikuwa mlemavu. Alikuwa anakaa katika ingilio la hekalu. Siku moja wakati Petro na Yohana wanaingia kwenye hekalu, unaweza soma mstari wa 6 hadi 8.
Matendo ya Mitume 3 mstari wake wa 6, ndipo Petro akamwambia, sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tembea. Petro akamshika yule mtu kwa mkono wa kuume akamwinua. Mara nyayo zake na vifunda vya miguu yake vikapata nguvu. Akarukaruka juu na kusimama, akaanza kutembea. Kisha akaingia hekaluni pamoja na Petro na Yohana, Huku akitembea na kurukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote walipomwona.
Inatosha. Ya, tunaona ukiangalia mstari wa 6, Petro anamwambia yule mlemavu, sina fedha wala dhahabu. Ukiangalia mstari wa 16, Petro anawaambia kwa imani katika jina la Yesu, huyu mtu mnayemwona na kumfahamu ametiwa nguvu. Ametiwa nguvu kwa kuamini haya ambayo Petro alikuwa amemwambia kwenye mstari wa 6 hadi wa 8. Ya, hayo ndio yalisababisha atiwe nguvu akaamini. Anamwambia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tembea. Kwa nini Petro anamwambia kwa jina la Yesu Kristo? Maana wanajua kwa jina la Yesu Kristo wanadamu ndio wanapata uponyaji, ndio wanapata wokovu. Maana wanajua vyema hilo ndio jina wanadamu wamepewa, jina lenye nguvu ya kuokoa na kuponya.
Amen.
Hakuna jina lingine.
Amen.
Ni kwa jina la Yesu Kristo. Huyu mtu ametiwa nguvu. Alikuwa mlemavu, sasa anatembea.
Amen.
Ya. Na wewe uamini kwa hili jina la Yesu Kristo unahesabiwa haki, unaokolewa, unakuwa mwenye haki. Usiendelee kukaa katika kusuasua katika hali ya kutokuamini. Usiendelee. Utaendelea mpaka lini? Warumi 9:30 hadi 32.
Kitabu ni cha Warumi 9 mstari wake wa 30. Warumi 9 mstari wake wa 30, maandiko yanasema, kwa hiyo tuseme nini basi? Kwamba watu wa mataifa ambao hawakutafuta haki wamepata haki ile iliyo kwa njia ya imani. Lakini Israeli ambao walijitahidi kupata haki kwa njia ya sheria hawakuipata. Kwa nini? Kwa sababu hawakuitafuta kwa njia ya imani, bali kwa njia ya matendo, wakajikwaa kwenye lile jiwe la kukwaza.
Yeah. Wokovu huwezi ukautafuta kwa njia zako ama kwa matendo na sheria. Unafaa utambue hilo. Hakuna jambo unaweza ukafanya ili uokolewe. Waisraeli waling'ang'ana kutafuta wokovu kupitia njia ya sheria na matendo, wakajikwaa, hawakufikia imani. Lakini Paulo anasema watu wa mataifa ambao walitafuta kuhesabiwa haki kwa njia ya imani walifikia imani. Kwa hivyo usiangalie yale ambayo unayafanya, usiangalie toba yako, usiangalie chochote chako. Hapana. Inua macho mtazama msalabani, tazama Yesu Kristo, weka imani kwa Kristo. Yeyote anayemtazama Kristo na kuamini ataishi. Waebrania 12 mstari wa 2.
Kitabu ni cha Waibrania 12 mstari wake wa 2. Basi na tumtazame sana Yesu, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, yeye ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba, bila kujali aibu ya huo msalaba, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Yeah. Maandiko anasema tumtazame sana Yesu, tumtazame sana. Haisemi tutazame matendo yetu, haisemi tutazame toba yetu. Maandiko anasema basi na tumtazame sana, tumtazame sana Yesu, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Yesu ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yako, sio mtu mwingine yeyote, sio toba, sio matendo yako, ni Yesu mwenyewe, yeye ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba bila kujali aibu ya huo msalaba, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Yeah. Tumtazame Yesu, sio matendo yetu, sio sheria, sio nini chochote kile. Tumtazame Yesu. Yesu alizichukua laana zako zote.
Hakujali aibu ya msalaba. Alikubali haagikwe kwenye msalaba ili akutoe katika utumwa wa dhambi. Soma mstari wa 3.
Mtafakarini sana yeye aliyestahimili upinzani mkuu namna hii kutoka kwa watu wenye dhambi, ili kwamba msije mkachoka na kukata tamaa.
Yeah. Mtafakarini sana. Je, wakati unasoma neno la Mungu huwa unakaa chini ukalitafakari? Huwa unakaa chini ukatafakari neno la Mungu. Mungu anazungumzia nini hapa? Ukalitafakari lile neno, ukalipika ndani ya moyo wako, ukalichunguza kwa undani zaidi. Mtafakarini sana yeye aliyestahimili upinzani mkuu namna hii kutoka kwa watu wenye dhambi, ili kwamba msije mkachoka na kukata tamaa. Kwa hivyo unastahili utambue, unastahili upambanue kwamba Kristo alistahimili mauti kwenye msalaba kwa ajili yako, kwa ajili ya dhambi zako. Na ushuke chini ulilie Mungu rehema kwa moyo wako wote bila kuangalia chochote chako. Mtafakari Kristo kwa yale ambayo aliyafanya msalabani, si mambo mengine aina yoyote. Matendo 14 mstari wa 8 na 10.
Kitabu ni cha Matendo 14 mstari wake wa 8. Katika mji wa Listra alikuwako kiwete ambaye alikuwa amelemaa tangu kuzaliwa na hakuwa anatembea kamwe. Alimsikiliza Paulo alipokuwa akihubiri. Paulo alipomtazama akaona ana imani ya kuponywa. Paulo akapaza sauti, "Simama kwa miguu yako." Mara yule mtu akasimama upesi, akaanza kutembea.
Yeah. Huyu kiwete kutoka kuzaliwa kwake hakuwahi tembea, hakuwa anatembea kamwe. Lakini akiwa amekaa chini akisikiliza Injili. Kwa nini alikuwa amekaa chini akisikiliza Injili? Kwa sababu imani huja kwa kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia na kusikia kwa neno la Kristo. Alikuwa amekaa chini akimsikiliza Paulo alipokuwa akihubiri. Paulo alipomtazama akaona ako na imani ya kuponywa. Yeah, Paulo anamtazama yule kiwete anaona huyu mtu moyoni mwake ako na imani ya kuponywa. Mara Paulo anapaza sauti na kumwambia simama kwa miguu yako. Na yule mtu akaamini yale Paulo alimwambia. Hakumwambia miguu yangu haiwezi kusimama, hapana. Maandiko yanasema mara yule mtu akasimama upesi akaanza kutembea. Simama kwa miguu yako. Paulo anamwambia yule mtu kwa mamlaka ya nani? Kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Anamwambia simama kwa miguu yako. Na yule mtu anaamka upesi, hakuna shaka, hakuna kusuasua. Simama, anasimama. Aanzi kuangalia miguu yangu iko na nguvu kweli. Anasimama na anasimama kweli. Itakuwaje kwako? Mbona haumwamini huyu Kristo? Kwa nini hauamini injili ya Kristo? Tusiwe wapuuzaji, tuangalie sana. Imani ni rahisi, ni nyepesi. Mtu anaambiwa tu na Paulo simama, na anaamini, anasimama. Anaamini, anasimama. Waibrania 11 mstari wa 29.
Kitabu ni cha Waibrania 11 mstari wake wa 29. Kwa imani watu walivuka bahari ya Shamu kama vile juu ya nchi kavu, lakini Wamisri walipojaribu kufanya hivyo walitoswa ndani ya maji.
Yeah, kwa imani watu walivuka bahari ya Shamu kama vile juu ya nchi kavu. Yeah.
Wakati Mungu ametenganisha yale maji, wale watu walimwamini Mungu, waliamini Mungu kabisa. Tukipita hapa tutafaulu, tutafika ng'ambo ile ingine, Wamisri hawatatupata. Na wakatembea kama kana kwamba wanatembea katika nchi kavu, wakiwa na imani kwa Mungu kwamba tutavuka. Lakini Wamisri walipojaribu kufanya hivyo, walitoswa ndani ya maji. Kwa nini walitoswa ndani ya maji? Kwa sababu hawakuwa na imani. Hawakuwa na imani kwa Mungu wa Israeli, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Hawakuwa na imani kwake. Ndio maana walitoswa kwa maji. Na isiwe hivyo kwako, unafaa uwe na imani. Unafaa umwamini Mungu 100%. Unafaa umwamini Kristo kwamba kweli ulizichukua dhambi zangu zote na ukafa nazo msalabani na nikahesabiwa haki. Na ibaki hivyo katika moyo wako na usiwe na shaka. Na usiwe na shaka. Yohana 1:29. Injili ya Yohana, Yohana Mtakatifu.
Yohana 1 mstari wake wa 29. Siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akimjia akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Ya, Yohana anaona Yesu anapita ama anamjia, anasema tazama mwana kondoo wa Mungu haichukuae dhambi ya Maivya, haichukuae dhambi ya Lydia, haichukuae dhambi ya Morris, haichukuae dhambi ya Moses.
Amen. Amen.
Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Ulimwengu ni wewe.
Amen.
Ya. Ulimwengu ni wewe Lydia. Mtazame Kristo ambaye ndiye mwana kondoo aliyetolewa ili azichukue dhambi zako, ubaki ukiwa msafi.
Amen.
Na usiendelee katika hali ya kutokuamini. Tazama mwana kondoo wa Mungu haichukuae dhambi ya ulimwengu. Na hii ndio imani kwamba dhambi zako zote zilichukuliwa na Yesu Kristo na akafa nazo msalabani na akafufuka ukahesabiwa haki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unastahili uamini hilo, si ukae katika kutokuamini.
Amen.
Mathayo 1:21.
Mathayo 1:21. Naye atamzaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka dhambi zao.
Yeah, hii ndio sababu ya Kristo kuzaliwa Lydia. Hii ndio sababu ya Kristo Moses na Maida na Winifrida kuzaliwa kwa Yesu. Sababu ndio hii. Kwa nini Yesu azaliwe? Ili haokoe watu kutoka dhambi zao. Na hakika Yesu alifanya hilo. Naye atamzaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka dhambi zao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu Kristo ndiye aliyezaliwa ili aokoe wanadamu kutoka dhambi zao zote. Usiendelee kukaa katika hali ya kutokuamini. Unastahili utoke mahali hapa na imani jioni ya leo. Wakolosai 1:13 hadi 14.
Kitabu ni cha Wakolosai 1 mstari wake wa 13. Kwa maana ametuokoa kutoka ufalme wa giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tunao ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo ndo maandiko yanaweka kila kitu wazi. Kwa maana Yesu Kristo ametuokoa, kwa maana Mungu ametuokoa kutoka ufalme wa giza ambao ni ufalme wa Ibilisi Shetani, na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake mpendwa ambaye ni Yesu Kristo. Mungu ametuokoa kutoka ufalme wa giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana ambaye ni Yesu Kristo, ambaye kupitia yeye huyu Yesu Tunao ukombozi, yaani msamaha wa dhambi zetu zote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unafaa uamini hilo. Unafaa uamini hilo. Usiendelee katika hali ya kutokuamini. Waraka wa kwanza wa Petro, hatuko mbali kumaliza. Waraka wa kwanza wa Petro 1:18 na 19.
Kwa maana mnafahamu kwamba mlikombolewa kutoka mwenendo wenu usiofaa ambao mliurithi kutoka kwa baba zenu, si kwa vitu viharibikavyo kama fedha na dhahabu, bali kwa damu ya thamani ya Kristo, yule mwanakondoo asiye na dosari wala doa.
Hivyo ndio Injili ya Kristo inasema. Kwa sababu mnafahamu, Lydia unafahamu, Moses na Maria mnafahamu, Yesu aliwakomboa, alitukomboa kutoka mienendo yetu yote isiyofaa, si kwa vitu vinavyoharibika kama fedha na dhahabu, bali ni kwa damu ya thamani ambayo ilimwaga kutoka Getsemani kwa Herode, kwa Pilato mpaka Kalvari msalabani. Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu ya thamani ndiyo ilimwagika kwa ajili ya ukombozi. Lydia, unafaa uamini hilo. Damu ya Yesu ilimwagika ikutakase, ikusafishe, ikuhesabie haki. Ondoka katika hali ya kutokuamini. Ondoka katika hali ya kutokuamini. Damu ilimwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Yohana 19:34. Tunafunga na hilo andiko. 19:34.
Kitabu ni cha Yohana 19 mstari wake wa 34. Badala yake mmoja wa wale askari akamchoma mkuki ubavuni, na mara pakatoka maji na damu.
Yeah. Hapa ndipo wokovu wa wanadamu ulikamilishiwa. Wokovu ulikamilishiwa mahali hapa. Badala yake mmoja wa wale askari akamchoma mkuki ubavuni, mara pakatoka damu na maji. Yeah, wale wezi wawili ambao walikuwa wamesulubiwa pamoja na Kristo, wale wakivunjwa miguu ili wafe haraka, waache kujisapoti kwa miguu na kuvuta pumzi na kuzidi kupumua. Wale walivunjwa miguu, lakini walipofika kwa Kristo walipata Kristo pasipo miguu yake kuvunjwa, pasipo mfupa wake mmoja kuvunjwa. Alikuwa tayari ameitoa roho yake kwa ajili ya Lydia, kwa ajili ya Moses na kwa ajili ya Maithia. Alikuwa amejitoa kwa ajili yetu. Na badala ya kumvunja miguu walichukua mkuki wakamtoboa kwenye ubavu wake mpaka kwenye moyo. Yesu alitobolewa mpaka kwenye moyo wake, pakatokwa damu na maji. Damu ni kwa ajili ya utakaso, maji ni kwa ajili ya ubatizo. Usipoamini hili, sijui utakuja kuamini lipi. Ni uamini hili ambalo unalisikia. Usitake uje tena na tena. Huenda kesho hautakuwa, huenda hautafikisha kesho. Utaenda mbele ya kiti cha hukumu ukiwa katika hali gani? Ni ujichunguze, chunguza moyo wako. Tuamini, tuombe. Pokea sifa Mungu wa baba zetu Abrahamu, Isaka na Yakobo. Mungu uliye mtakatifu, Mungu uliye mwaminifu, Mungu uliye mwenye haki, Mungu unayeokoa nafsi. Baba, unasema nafsi zote ni mali yako Bwana. Mungu, enda ukakabiliane na nafsi ya Maida, nafsi ya Lydia, enda ukakabiliane na hata Moses, Winifrida na wapendwa wote waliombea na kila mmoja ambaye ataenda kupokea huu ujumbe Bwana. Mungu, enda ukajitukuze Bwana kwa nafsi ya kila mmoja ambaye Yesu hajaumbika ndani ya moyo wake Bwana. Na kama kuna yeyote ambaye Kristo ameumbika ndani ya moyo wake Bwana, kupitia hii sama, ni kupitia kila ambacho umeshiriki mahali hapa kwa Roho yako Mtakatifu ambaye umemweka ndani yangu Bwana, acha akapate kushuhudia Bwana. Mungu, enda ukajidhihirishe, enda ukajifunue Bwana. Maana neema ambayo inawaokoa wanadamu imefunuliwa Bwana, na mlango uko wazi, na yeyote ambaye atamtazama Kristo na kuamini hakika atahesabiwa haki Bwana. Mungu, enda ukajidhihirishe Bwana.
Enda ukaokoe nafsi Bwana. Naomba pia kwa ajili ya nafsi ya Petro, Franklin na hata Helfis Bwana, hata Wekesa. Mungu enda ukawasaidie Bwana. Enda ukaumbike katika mioyo yao Bwana. Enda ukavunje kiburi kwa yule aliye na kiburi Bwana. Maana unasema neno lako ni kama nyundo ivujayo mwamba vipande vipande Bwana. Mungu enda ukatumie neno lako ambalo ni kama nyundo na pia ni kama upanga ambao ni wenye makali kuwili. Enda ukatenganishe Bwana wanadamu na dhambi. Watoe mautini walete katika uzima Bwana. Maana unasema kweli uzima wa milele ni mwanadamu kumjua Mungu na Yesu Kristo ambaye alitumwa hafe msalabani kwa ajili ya dhambi na maovu ya wanadamu. Tafadhali Bwana, enda ukajitukuze, enda ukaokoe nafsi Bwana. Wale tulio ndani ya Kristo, enda ukatuimarishe katika imani, enda ukatutakase Bwana, ukatukemee mahali popote ambapo tunao upuuzaji na upuzi Bwana. Ee Mungu mtakatifu Bwana, enda ukapokee sifa kwa kila jambo Bwana. Hata kwa Wekesa Mungu pokea sifa, hata kwa Abraham Mabanda pokea sifa na utukufu. Maana sifa na utukufu ni kwako Bwana, sio kwetu sisi, sio kwetu sisi Bwana. Yesu Kristo uliye mwombezi wetu, uliyeketi mkono wa kuume wa Mungu mtakatifu, Mungu aliye baba yetu, zidi kutuombea, zidi kukomboa nafsi, zidi kuokoa Bwana. Katika jina lako lililo kuu na safi tunaomba na hata kuamini. Amen.